Kweli nilivyoongea naye kuwa amerudi nyumbani kwa baba na mama.
Yaani anaondoka kwa wazazi wake bila kunipa taarifa mimi mumewe?
Hapana, haikuwa lengo lake. Sababu alikaa sana, alikusubiri, akakungojea, lakini hakubahatika kutokea kwa sababu jana mkeo aliibiwa simu. Wakati anarudi alikabwa na wauni. Hata safari yake ilikuwa na changamoto sana. Alipita nyumbani hapa, nikamsaidia nauli, nikakaa nikamsikiliza, yani mambo mengi sana anapitia kwanza.
Sasa sawa, mkaonga na kwa wazazi wake. Ina maana anataka mumewe au vipi? Mbona akaondoka bila kunipa taarifa mumewe?
Hapana ndugu yangu. Sema hivyo, sio kama hakuhitaji. Unajua pale mnapoishi mkeo anapitia changamoto nyingi sana.
Sasa changamoto singenieleze mimi mumewe?
Kwa kweli changamoto anayopitia mkeo pale mnapoishi, kuna mdada pale hawaendani sawa. Kuna mdada anaitwa Love.
Love? Kafanyaje yani? Mbona sijaelewa? Yani kaondoka sababu ya Love yani?
Kaka, wewe mwanaume. Sawa, alafu unabidi utambue kuwa wanawake wana siri nzito sana. Wanawake wanahifadhi mambo mengi. Sawa. Unajua kuna kipindi mkeo na Love walienda kwa mganga, sijui kama unalifahamu hapo.
Silifahamu hilo ndugu yangu.
Kweli. Unajua alienda kwa mganga kwa lengo tofauti na lilotokea. Sawa. Hivi unajua chanzo cha mbega kwa chizi ni Love?
Eh?
Yeah.
Na maana dada ni mshirikina kiasi hicho?
Asa.
Basi sawa ndugu yangu. Asante kwa taarifa. Lakini nasemaje? Love atanieleza.
Ndugu yangu, mwanaume au hivyo inabidi utumie maamuzi ya kiume. Kwanza jambo lichunguze, sio na kurupuka tu. Usikurupuke ndugu yangu, utafeli.
Sawa ndugu yangu, mimi nakuelewa, lakini Love lazima atanieleza ukweli.
Sawa kaka, kuwa makini lakini. Da? Dunia ina mambo sana. Kuwa makini kaka.
Muuza kandoro, Muuza kandoro, namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia.
Kazi ya Nadia sasa ndio kaombe ba. Yaani anakuja kuomba kazi kwako?
Sio hivyo.
Shemeji, acha tu tumsaidie. Si unajua yule mtoto mdogo kaamua kubadilika kuja kuomba kazi. Basi acha tumsaidie tufanye naye kazi.
Shemeji, watu kama wale kubadilika inakuwa ngumu. Watu kama wale waga wabadiliki, yani wakaenda sawa, hamna kitu kama hicho.
Ni kweli mume wangu. Mtu katoka nyumbani kwake mpaka hapa kuja kukiri makosa yake. Ukiona hivyo kalijua kosa lake, ndio maana kaja kuomba msamaha.
Yaani kubadilika kabisa kanyoka hivi ni ngumu watu kama wale. Hawana kuja kukushawishi na nyinyi muingie kwenye kundi muongezeke.
Sio kweli. Mimi siwezi kuanishawishi mtoto mdogo kama yule. Na ukishamwona mtu ametoka nyumbani kwake mpaka hapa kaja, basi kaja kukiri makosa yake.
Tambua shetani ana nguvu kuliko unavyofikiria wewe.
Sisi tutafanya naye kazi. Endapo akirudia tena kwenye makundi yake tutamfukuza.
Na sisi hawezi kutubadilisha mtoto mdogo kama yule. Mtaani hapa kutwa naona michezo yangu haiwezi kubadilika mwanzo je kubadilika leo.
Sawa lakini ila muwe makini.
Sawa.
Sio mkashawishika.
Hatuwezi kushawishika. Uongo shoga yangu.
Ni kweli kabisa.
Basi sawa, kama mnajiamini hamwezi kushawishika, basi sawa. Pokeeni.
Sisi hatuwezi kushawishika. Sisi tushampokea, tutafanya naye kazi.
Basi sawa, haina shida. Nendeni mwahi kurudi, maana mimi nakusubiri nyinyi tu hapa.
Basi sawa, sisi tunaenda.
Haya, msichelewe tena.
Haya, kama ni kazi yako. Na mlango usiache wazi. Tunajua ndani yenyewe kuna hizi wezi hapa.
Haya, mimi ndio maana nikakwambia usiondoke mpaka urudi.
Haya, twende ndugu wangu.
Haya, msichelewe.
Mwanaume ana wivu yule, anataka tutaingia kwa makunda kina Naila.
Shemeji yangu, kwanza nitangulize shukrani kwako shemeji yangu kwa jitihada zako ulizofanya mpaka dadako alivyofikia vile. Kwa kweli hapana budi kukwambia asante shemeji yangu.
Shemeji, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu ndo nishukuru mimi kwa sababu nimepambana sana mpaka dadangu kakaa kwenye mstari.
Ni kweli Mungu anashukuriwa, naye pia kwa upande wako nakushukuru kwa sababu bila wewe kumshawishi dada yako kuongea naye mara kwa mara asingebadilika kwa kweli.
Sana yani shemeji, nimepambana. Yaani asubuhi, mchana, usiku nakaa na dadangu namshauri vitu vizuri. Kwa hiyo sasa naye upambane, mkae kwenye mstari huko sahihi.
Ni kweli shemeji yangu, nakuahidi shemeji yangu, nitapambana dadako Kwa hali na mali, mradi dadako asibadilike tena.
Sawa, ila ukumbuke tu mwanamke ni matunzo. Kwa hiyo upambane upambanavyo, dadangu mweke kwenye, yani kae kwenye mstari uliokuwa sahihi, ili achane na makundi ya kwenda wapi? Barabarani.
Vipi mbona nikata mijicho hivyo unanidai?
Vipi hiyo vipi? Hivyo mnano chao utaacha lini wewe?
Hiyo ndo salamu.
Salamu kusalimia kwa kipi yani? Taarifa zako hapo tunazo. Chanzo mkao kuondoka kwa sababu yako mlienda kwa mganga, leo kwenda kumloga ile mkaka sio?
Hivi shemeji, umetumia njia gani mpaka dadako kabadilika vile?
Amna tu, yani kukaa kumshauri dada, fanya hivi fanya hivi. Nashukuru Mungu kama vile unamuona dadangu.
Shemeji yangu, nakuahidi sasa hivi nitakuwa makini sana kumwangalia dada yako. Na yeyote yule atakayeingilia mapenzi yetu kwa kweli msitomwacha salama. Yaani nipo radhi niishie hata jela sasa hivi, lakini sio kubadilika tena mke wangu kwenda kwenye makundi yake ya mwanzo. Kwa kweli sitokubali shemeji yangu.
Hapana, usiseme hivyo. Sababu ukisema hivyo utapata dhambi. Ila tu cha msingi ukae na mke wako, mpange maisha ni nini, mnakujenga mjenge, sio kuhangaika hangaika tu dada vile mtaani.
Ni kweli shemeji yangu, mimi nakuahidi yani sasa hivi yani, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuwa naye karibu. Maana muda mwingine wanawake wanabadilika ukiwa wanaacha peke yao muda mwingine. Ila mimi nakuahidi sasa hivi nitakuwa bega kwa bega na yeye. Natumaini hatarudia katika makundi yake ya mwanzo.
Sawa, nitafurahi ikiwa hivyo, maana nilikuwa sina amani katika moyo wangu. Maana nilikuwa nasikia kwani utarudi kijijini, mambo nilikuwa siyataki. Kwa hiyo nitafurahi sana shemeji yangu.
Basi shemeji yangu, unaenda wapi sasa?
Naenda nyumbani, maana dadangu kinjanja, na Yesu unamjua mkeo. Kwa hiyo nikafanya mazingira, akirudi huko akute chakula tayari.
Kweli. Basi sawa, wewe wahi nenda kaandaandae na mimi kwanza naenda zangu kuzurura zurura kidogo, si unajua?
Haya, usichelewe basi.
Usijali shemeji yangu.
Haya.
Haya bwana. Alhamdulillah rabbil alamin. Mpaka mke wangu alipofikia pale, hapana budi kumshukuru Mungu. Maana bila yeye usingefika popote.
Matatizo gani?
Umemtia uchizi mkaka watu wewe muuza maji.
Sema stakafurulai shemeji. Jinsi ninavyompenda mimi mbega kweli niende kumloga.
Upendo wako wa kinafiki. Unampenda afu unaenda kumloga, unaenda kumtia uchizi mkaka watu. Umepata faida gani sasa? Sasa nisikilize. Namhitaji mke wangu. Chanzo mke wangu kuondoka hapo kwa sababu nilichukua mimi kwa mganga. Ukaona atakutangazia mabaya yako, ukamtishia kumuua.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Mke wako nimuondoshe mimi kwa kipi?
Nisikilize, namtaka mke wangu. Hizo tabia yako uchawi hiyo tushaichoka. Ukaona silaha ambayo kumtupia ni kumtishia kumuua ili aondoke hapa. Namtaka mke wangu.
Na ukicheza vibaya mkeo nitamuua kweli. Kwa sababu mimi na yeye tulikubaliana kwenda kwa mganga tukafanya kile kitu kikawa siri. Yeye katoka kilichomtuma asambaze sambaze maneno yasiyomhusu kitu gani?
Sasa nisikilize. Ushamtishia, umefanikiwa kumuondoa hapa nyumbani, lakini unamhitaji mke wangu. Nisipomkuta mke wangu, tutaonana wabaya.
Usinitishe, hebu nipishe.
Ulivyolala wewe ndio amkia mimi. Namhitaji mke wangu, nisipo na haya tutaonana wabaya ndani ya mkaliki. Mshenzi mkubwa wewe.
Mdogo wangu, toka umekuja wewe mgahawa umechangamka.
Usijali dada kuhusu hilo.
Kweli umebadilika mdogo wangu, sikutegemea.
Ni kweli Nadia, manake toka umekuja wewe pamechangamka sana. Tulikuwa busy na wateja hapa.
Usijali dada kuhusu hilo tu. Wewe ni hofu. Sababu hii kazi mimi pia naiweza. Sema tu ule ujinga wa kule ulikuwa unanilemaza.
Kama umebadilika basi badilika. Sio tena kesho kutwa unapita wenzio wale unaanza kucharuka tena, mimi nitakuwa sikuelewi kwa kweli.
Usijali dada, kwa sababu ile kazi ya kule ile nilikuwa hata siipendi. Sema tu basi. Kwanza na yale mavazi yale nilikuwa siyataki kabisa. Sasa hivi hapa nilipo nitatulia.
Basi mimi nimechukua container nataka nitilie mteja kule chakula.
Ah, sawa. Dasma, huko vyombo vimeisha?
Vyombo vimeisha hapa, mimi nilikuwa najaribu kuchagua chagua vilivyokuwa vichafu. Vyote ni safi.
Ah, sawa.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah. Oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka kama ni makosa.
Bwana Tendu.
Vipi tupa tupa?
Shwari.
Vipi kaka? Kama kawaida.
Fresh tu, mambo vipi?
Safi.
Ndugu yangu vipi? Mbona kibegibegi hicho? Kama kuna issue tuambizane ndugu yangu.
Insi wapi? Huu mguu unavyoniona inaelekea kijijini namfuata mwanangu na mke wangu.
Da. Na maana ndugu yangu mpaka sasa hivi ile jambo lako halijaisha na mkeo?
Halijaisha ndugu yangu. Na hapa unavyoniona ndio naelekea huko namfuata mwanangu na mke wangu ili maisha yaendelee.
Sema ndo uamuzi wa kiume. Yaani ukisikia uamuzi wa kiume kaka, ndo wapo. Yaani inabidi umfuate urudi kwa sababu hauwezi ukamuogopa mtu, unaishi sehemu unamuogopa mtu ndugu yangu. Utamuogopa mpaka lini? Sote watu wa Mola bwana.
Ni kweli, ndio maana sasa hivi amua niwafuate, niwarudishe nyumbani, maisha mengine yaendelee, kwa sababu wewe mambo ya kuogopana yashapita na wakati.
Kweli.
Sema nini ndugu yangu? Yule dada yule mchawi yule. Tena yule mchawi mchawi kweli yule.
Ah, ndio hivyo, haina jinsi, inabidi tupambane. Maana yake lijua la mbele, sina lijua la nyuma. Lazima nifuate mke wangu, rudi nyumbani na maisha yaendelee, hamna kuogopa.
Sawa sawa ndugu yangu.
Huo ndo uamuzi kaka, mimi nakuunga mkono kwenye hilo. Kwenye hilo mimi yani.
Baridi mwanangu, haina noma.
Sawa.
Poa basi.
Ah, basi.
Sema nini kaka? Usisahau zawadi huko. Machungwa nini, maembe kipugila, machungwa hapo mengi huko.
Yeah. Ay, ay, ay.
Ukija na shemeji uje na zawadi ya machungwa.
Ooh, yeah. Oh, ah, yeah.
Naona umekaa muda mrefu sana nakusikiliza.
Cha kwanza naombeni niombeni msamaha kwanza kwa kile ambacho nilichokuwa nakifanya. Nimekiri sana makosa yangu. Nimeona nilichokuwa nakifanya ni kitu ni sawa na bure. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba msamaha da Sofina pia na shemeji hapa.
Mke wangu, umeona? Ah, shemeji. Kwanza mimi nashukuru kwa kujitambua kwanza. Na kutambua kwamba ulichokuwa unakifanya sio sahihi. Ni kweli umefanya mabaya mengi sana, umenikera sana shemeji yangu. Lakini kwa kuwa umejitambua na kujirudi, basi mimi sina budi kukusamehe. Na sio wewe tu, pamoja na hao wote hao, wenzie wote mimi niko radhi nao. Nisikia shemeji yangu.
Sawa shemeji, nashukuru kwa kunipa msamaha.
Sijali shemeji yangu. Sisikie vibaya. Masali umejitambua shemeji yangu, mimi sina ubaya na wewe shemeji yangu. Unajua ule ujana tu ulikuwa unakusumbua. Sawa shemeji.
Kwa mimi upande wangu mimi nimekusamehe, sio nimekusamehe, nimewasamehe. Tangu nilivyoanza kubadilika kutoka kwenye ndoa yangu, mimi sina kinyongo na nyinyi.
Sawa, maana najua ni kwa sometime nakupata na kuambia hiki na hiki. Ila nashukuru sana kwa kunisamehe mimi. Najua mimi ni binadamu, nakosea. Ila kwa sasa hivi ninachomshukuru Mungu, Mungu kanipa kazi na nina kipato kidogo ambacho nakiingiza.
Ah, kweli shemeji yangu. Unaona sasa? Ambapo Mwenyezi Mungu anagawa riziki kwa kila mja wake. Wewe hata ukiuza ubuyu au karanga, Mwenyezi Mungu atakupa riziki tu.
Sawa.
Kuliko zile kazi ulikuwa unafanya mwanzo, kazi za haramu, Mwenyezi Mungu hazipendi. Unaona shemeji yangu sasa hivi uko na nuru. Na shemeji yangu nang'aa sasa hivi. Mwanzo nilikuwa mnajizeesha.
Sawa.
Ili.
Mimi ndio ninachokuombea kwa Mwenyezi Mungu, upate mume uolewe, tulie kwenye ndoa yako.
Nitafurahi sana nikiolewa. Maana acha tu.
Usijali shemeji yangu. Kwa kuwa sasa umetulia, utapata mwanaume alikuwa sahihi kwako na atakuoa.
Sawa, nitafurahi.
Kwa sababu mwanzo ulivyokuwa mwanzo yani kwa tabia ile pale hakuna mwanamume yoyote angekuoa. Ila kwa sasa hivi kwa kuwa umetulia, na mimi utapata mwanaume kwa bora na utaolewa shemeji yangu. Sasa shemeji yangu, usijali, mimi nimekusamehe shemeji yangu.
Sina kama dada yako hapa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo sasa hivi na mume wangu. Tukikosa tunalala, tukipata tunakula, maisha yanaendelea. Nakuombea mdogo wangu upate mwanaume nao uolewe, utulie kwenye ndoa yako, mpate watoto, maisha yaendelee.
Sawa. Nashukuru Mungu sana.
Yeah. Ay, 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 ooh, yeah, ooh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Yeah. Ay, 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 ooh, yeah, ooh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukuka. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana wote naona onana, mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange hiyo hiyo mibange inakufanya uchukiwe na watu, mibange inakutuma ukabe watu, hiyo mibange yo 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 yo